Tunaweza kujua watoto wetu wanakula nini kwa mtindo gani. Sasa huu mwongozo una jukumu la kila mmoja. Naomba nipitishe kwa juu juu tu, si kila mtu ametoka kwenye shule. Huu mwongozo shule zote wanayo. Kama hajautoa ukawa hadi hii kwenye kopi ngumu kama hii, lakini ana soft copy yake. Shule zote wanao. Huu mwongozo unatutaka tukae pamoja sisi wanakamati na wazazi, tuchague kamati ya wazazi itakayosimamia chakula cha watoto shuleni, na hiyo kamati itaandaa mpango kazi wake. Na huo mpango kazi, labda nisome kidogo hapa kwamba uamuzi wa kuwa na mwongozo unatokana na ukweli kwamba Tanzania haikuwa na mwongozo wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni. Wazo hili linathibitishwa na utafiti na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika hapa nchini kwamba hatukuwa na mwongozo. Kwa hiyo mwongozo huu kwa kifupi, tunatakiwa tukae pamoja, walimu washiriki, wazazi washiriki, tuchague watu watakaosimamia watoto wetu wale nini na wale vipi. Tukishachagua, mwalimu kazi yake ni kufundisha. Hiyo kamati ya wazazi itasimamia kupokea michango, kama mnakubaliana kupokea pesa au kupokea vyakula na kupika na kugawa. Yaani kamati ya wazazi itasimamia kila kitu kuhakikisha watoto wanakula. Tunapofika kwenye kamati ya wazazi hapo lazima tutahitaji kuchangia, si ndio? Serikali imesema elimu ni bila malipo, hatuchangii. Kwa maana hiyo, ili tuweze kuchangia, iwe halali kuchangia, tunatakiwa tuombe kibali kwa mkuu wa wilaya, kibali cha kuchangia chakula. Wazazi mnanipata au naenda haraka sana? Kuna mahali naitwa lakini sipokei hii simu mpaka niongee. Ili tupate kibali, ile kamati ya wazazi pale kwenye barua, muombaji anakuwa mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi fulani, na tarehe na zile taratibu za barua. Ukimaliza unamwandikia mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa shule atapitisha pale chini, shughuli siko shuleni kwake, kwamba hiyo kamati anaitambua. Atapitisha ile barua, atapitisha afisa elimu kata, atapitisha afisa elimu manispaa, atapitisha mkurugenzi, itaenda kwa mkuu wa wilaya, kibali kinatolewa. Kwa nini mlolongo wote huu? Kwa sababu wote ni wadau wa lishe. Tunaelewana? Wote ni wadau wa lishe. Mkurugenzi kwanza, mwalimu mkuu ndio mwenye watoto, si ndio? Afisa elimu kata, shule iko kwenye kata yake, lolote likitokea anaguswa. Tukitoka kwa afisa elimu kata, kuna kuja afisa elimu wa manispaa. Afisa elimu shule ziko kwake, lakini mkurugenzi ndio mwajiri wa sisi sote, lakini mkuu wa wilaya ndiye rais wetu kwenye halmashauri yetu, si ndio? Kwa hiyo lazima huo mlolongo ufuate hivyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amina Athmani, ni afisa elimu ambaye ninayeshughulikia masuala ya chakula na lishe shuleni. Kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais na mkataba ambao aliusaini na wakuu wa mikoa na pia vile vile akausaini na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe katika shule zetu. Kwa hivyo na sisi tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo aliyatoa alipokuwa anasaini ule mkataba, na tupo hapa katika utekelezaji.
Kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wazazi, kwa kamati za wazazi shuleni na pia walimu ambao wanaoshughulikia masuala ya lishe shuleni, kuwaelimisha ili wajue malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe, wanakuwa na afya, wanasoma vizuri, wanaweza kuwa wabunifu ili waweze kufanikiwa katika masomo yao na kulisaidia taifa lao.
Yale yale nilikuwa nataka ndio basi. Basi huko mchakato manake nichomoke tu. Wengine huyu atakuja kuchukua mwenyewe.
Ni miongoni mwa wazazi wa vijana katika shule hii, na tuko hapa leo kwa ajili ya mafunzo kuhusu lishe na umuhimu wa lishe na ulazima wa wazazi kushiriki kwa 100% kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe, wanapata chakula wakiwa shuleni. Na ni kwa nini tuseme hilo na kwa nini tulipokee hilo, na tunawaomba na wengine ambao hawalielewi hilo walikubali na walipokee kwa mikono miwili, kwa sababu kabla ya kumfikiria mwingine, hebu jifikirie mwenyewe. Kama hujala, kama hujakula, wewe utakuwa na uwezo wa kufanya kazi, hata kazi tu, na una uwezo wa kumsikia mtu na kumwelewa? Ni ngumu. Wewe mtu mzima ukifika saa 6, 6:30 unafikiria kula. Kwa nini mtoto mdogo wa miaka 4 au 5 mpaka nini asile chakula afu utegemee mtoto huyu aweze kumsikia mwalimu? Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi tunadai kwamba watoto hawana akili. Sio watoto hawana akili, mazingira ya kuwafanya wawe na akili kuweza kupokea mafunzo ndiyo mazingira si rafiki. Ni vigumu kumfundisha mtoto aliyekuwa na njaa ili aweze kuwa na fahamu mzuri, ale ashibe, na ale nini? Ale chakula kilichokuwa katika mfumo sahihi wa kumjengea afya, kwa sababu ubongo umo ndani ya mwili na mwili unaboreshwa na chakula. Kwa hiyo maana yake kwamba usipompa chakula, uwezo wake wa akili unashuka automatically.
Mimi naitwa Nasir Seif Mohamed, ni mzazi wa shule ya Ukwamani Secondary School, ni makamu wa mwenyekiti wa wanafunzi. Huu mpango ulioanzishwa ni mpango mzuri na unatija kwa wanafunzi, lakini kikubwa zaidi kwanza tunatakiwa kama wazazi tuelewe nini maana ya hili neno, kwa sababu inawezekana Mheshimiwa Rais kaongea, viongozi wanakuja wa serikali wanatueleza, lakini je, kikubwa kwanza ambacho Watanzania wengi mpaka sasa kinatuumiza uelewa wa kile tunachoelekezwa. Mimi nafikiri changamoto kubwa hasa iko kwenye michango. Wewe kama wewe sasa hivi kama ujala unajifikiriaje? Jifikirie wewe ujala, lakini je, yule mtoto wako ambaye yuko katika sehemu ya masomo? Na labda nikwambie kitu kimoja, nguvu za mwili na nguvu za akili, nguvu za akili zinaumiza sana. Ukichoka unachoka sana, unatumia akili nyingi, lakini tumboni hamna kitu. Mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu, ni muelewa na anapigania sana wananchi wake tuwe katika mazingira mazuri ya maisha. Pia ningetoa ushauri kwa serikali ambao ni sikivu, wangefanya mkakati mmoja katika moja ya kitu ambacho kinapokelewa shule na kinawekewa ulazima, mchango wa lishe. Kama vile unavyoona ukiwa na uniform ndio usome, na vile vile mchango wa lishe uwe na umuhimu. Hilo la kwanza. Swala la pili, pia viongozi pia mnanisikia, ingechukuliwa shule za primary na sekondari zingekuwa kama vyuo vikuu au taasisi, kuwe na kantini ambayo inapofika muda mwanafunzi aende akale. Kama shule za private zimejitengea sehemu ya kwenda kula, kwa nini shule za serikali zisifanyiwe mpango huo? Ingetusaidia sana kuliko kuanza kuhamasisha nipe mchango. Unajua sisi binadamu ukimwambia mtu 500 leo ataona nyingi, lakini shilingi 20,000 ya kutoa kwenye ngoma sijui vijola anaona kitu cha kawaida sana. Anashindwa kuelewa kwamba mwanafunzi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu mkubwa sana sana, ingewekwa moja ya sheria kwamba mwanafunzi anapopokelewa lazima kuwe na ada ya chakula, si vinginevyo. Tukifanya hivyo tutaenda vizuri, lakini kutegemea kila mwezi tutagombana sana na wazazi.